Na kwingineko, vijana humu nchini wamechukua nafasi ya uongozi katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kupitia mkutano wa mfumo wa chakula na hatua za tabia nchi. Mpango huu umewawezesha kuwa wabunifu katika kilimo endelevu, kushughulikia changamoto za mazingira na kubadilisha mifumo ya chakula ya taifa, kama ambavyo Mumbi Waweru anaripoti.
Push for policy changes. I think the youth have shown us how they can push for changes. So I would urge that the same energy be diverted towards this particular issue.
Vijana wa Kenya wanakabiliana na changamoto za mazingira zinazoongezeka kama vile ukame kwa muda mrefu na rasilimali za asili zinazopungua ambazo zinazorotesha lishe na kuzuia ukuaji wa kimwili na wa ubongo. Soko la ajira linawasilisha vikwazo vikubwa huku kukiwa na tofauti mkubwa kati ya elimu na fursa za ajira zilizopo na kusababisha matatizo ya kiuchumi.
There are plenty of opportunities, although the challenge is there. So let's not always focus on the negative aspect. Let's look at the positive side of things that we can change and we can do. So
Athari za moja kwa moja za mabadiliko ya tabianchi kama vile ukame na mafuriko pamoja na athari zisizo za moja kwa moja kwenye uchumi zinaendelea kuzidisha ukosefu wa upatikanaji wa kazi na kipato cha heshima.
Climate change is a catalyst for innovation. So let's not just look at the curse aspect of it, let's also look at the blessings that are coming from it.
Licha ya changamoto hizi, mabadiliko ya tabianchi inatoa fursa ya kipekee ya uvumbuzi na ujasiriamali. Dr. Kindie Fantaye alisisitiza kwamba vijana wanaweza kuleta mabadiliko kwa kukumbatia suluhisho za mabadiliko ya tabianchi kama vile mifumo ya umwagiliaji ya kisasa na nishati mbadala kama vile upepo.
These climate strategies, implementing policies and fostering partnerships to enhance Kenya's climate resilience. Key actions by the same ministry include the development of the
Elizabeth Ngeni, mshauri wa jinsia katika ofisi ya Rais ya mabadiliko ya kiuchumi, anasisitiza umuhimu wa kuwapa vijana zana na maarifa yanayohitajika hasa katika kilimo na sayansi ili kushughulikia masuala haya kwa ubunifu na ufanisi.
It's meant for young people. Kenya has shown commendable dedication to addressing climate change through significant policy and institutional advancements. The formation of the Ministry of Environment, Climate Change and Forestry reflects Kenya's commitment to prioritizing environmental issues and climate action.
Mumbi Waweru, Dira ya Hope TV.